Tutajifunza kuhusu mmea wa aina ya Leucaena kwa wale wataalamu wa science. Science ya mimea sana sana wanauita kwa jina la LUKINA LUKOSEFALA. Mmea huu una faida mbalimbali kwa mifugo, na sana sana tutaenda kuzungumzia faida hizo kwa mifugo ya aina yote, tukizungumzia wale shoats ambao ni sheep and goats, alafu tutazungumzia upande wa poultry na tutazungumzia upande wa dairy, ambao sana sana tukizungumzia upande wa dairy tunamzungumzia ng'ombe. Sasa tuanze na hawa wanyama wakubwa ambao sana sana ni ng'ombe. Sana sana nita group ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo kwa sababu wao ni wanyama ambao wanafanana kimaumbile na pia katika mifumo yao ya chakula, digestive system I mean. Sasa katika digestive system ya ng'ombe na mbuzi pamoja na kondoo, wao tunasema ni ruminants ambao wanakuwa na matumbo manne, tofauti na wanyama wengine kama nguruwe, farasi, sungura. Wao wana matumbo mmoja na matumbo, ana tumbo moja, mwingine anakuwa na matumbo matatu, ambao huyu mwenye matumbo matatu tunamuita ni pseudo-ruminants kitaalam. Sasa nimzungumzie ng'ombe. Ng'ombe tumboni mwake ana kitu kinaitwa microbial fermentation ambayo yeye huwa anaweza kuzalisha protini yeye mwenyewe tumboni mwake. Lakini mmea huu ulioko nyuma yangu una uwezo wa kuzalisha protini nyingi zaidi ya microbial fermentation iliyoko tumboni mwa ng'ombe au mbuzi au kondoo. Sasa kuna tofauti kati ya kumlisha ng'ombe wako au mbuzi wako au kondoo wako majani ya aina LUKINA LUKOSEFALA na kumlisha majani ya kawaida ambayo tunaweza tukasema kama haya. Haya ni majani ya kawaida sana ambayo hayana protein content ndani yake, yana succulent kwa wingi. Nikisema succulent I mean nazungumzia kiwango cha maji kwa wingi sana ndani yake, na pia yana fiber content nyingi, nyuzi nyuzi ambazo zinamsaidia mnyama pia katika digestive system yake. Lakini LUKINA LUKOSEFALA ina protein, ni protein in nature first, yani ina protein kwa wingi tofauti na majani ya kawaida nilokuonesha awali. Pia yenyewe ina fiber na pia ina succulent. Tushapata tofauti kwamba ukimlisha majani ya kawaida ng'ombe wako umekuwa umekosa kitu kimoja katika mwili. Ng'ombe anakosa kitu kimoja, anakosa protein, lakini fiber na succulent ambayo ni maji maji anakuwa anayapata. Ukimlisha Lukina anapata vyote vitatu kwa wakati mmoja, na pia ni rich in vitamin. Ng'ombe wako anaweza akapata vitamin kupitia LUKINA LUKOSEFALA. Kwa hiyo kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama wa design hiyo wote wenye matumbo manne, ukimlisha LUKINA LUKOSEFALA unakuwa umemsaidia kupata virutubisho vya aina tatu kwa wakati mmoja. LUKINA LUKOSEFALA kwa wanyama wa design hiyo inalishwa kwa njia ambayo tunaita chop and kill. Huwezi ukamleta ng'ombe wako akaja moja kwa moja shambani akala mmea. Tunamjua ng'ombe alivyokuwa mharibifu. Akila mmea huwa atataka kuung'oa kabisa. Kwa hiyo ataharibu. Kwa hiyo unachokifanya utakuwa unakata matawi yale ambayo yanaonekana yamezidi katika mmea wako na kupeleka bandani. Sasa somo letu leo kwa ujumla zaidi lilikuwa linaenda kwa wafugaji wa kuku, poultry keepers ambao wao wanahusiana na masuala ya kuku. Hapa tutawatoa kuku wa nyama broilers, tutawatoa kuku wa mayai layers au commercial layers. Tutawatoa, tutazungumzia sana sana kuku aina local chickens, local breeds, tutamzungumzia kuku aina ya broiler, tutamzungumzia kuku aina ya Sasso, tutamzungumzia kuku aina ya kuchi na design zake zote. Sasa katika kuku Lukina huwezi ukailisha katika system niliyokuambia ya cut and kill, chop and kill. Hii inafanyiwa processing. Lazima uifanyie processing kwa sababu ukimlisha hivi tumbo la kuku halina uwezo wa kudigest hii kitu. Iko katika compound nzito sana, haiwezi kudigest katika hii kitu. Kwa hiyo kinachofanyika moja kwa moja kuku atakula na ataenda kulinya jani kama lilivyo. Hutoliona jani kama lilivyo actually, utaona ukijani tu mwingi umezidi katika kinyesi cha kuku wako. Kwa hiyo tunachokifanya katika kuku, utavuna majani haya. Ukishavuna majani haya, unafanyia kitu kinaitwa processing. Katika kitu ambacho kinaitwa processing, sisi wa mara nyingi tunalenga kupunguza kiasi cha maji kilichopo katika mmea huu. Pia tunaelekea kupunguza kiasi cha green pigment iliyopo katika mmea huu. Unapunguzaje? Litakuwa swali la wafugaji wengi, I expect. Kwa hiyo jinsi ya kupunguza, ukishachuma majani yako kutoka katika mmea wako, unatakiwa umeandaa kitu kama kichanja, ama kama sio kichanja, uwe na nyavu ambayo imening'inizwa Juu, isikaribiane na ardhi na pia isiwe mbali sana na nililiu na ardhi, kwa sababu pia linatoa joto ambayo itasaidia kukausha mmea wako vizuri. Lakini pia usiweke katika jua kichanja hicho, kinatakiwa kiwe kivulini vizuri kabisa. Majani haya yatakauka kupitia kivuli, hayataki kukauka kupitia jua. Kwa nini nimekwambia uweke katika kichanja ambacho kilicho juu ama nyavu ambayo iko juu isigusiane na ardhi? Ukiwa unakausha majani haya kupitia kichanja ambacho kimegusana na ardhi au umeweka katika turubai lililokuwepo ndani kwenye sakafu, kuna madhara ambayo baadaye utayaona katika kuku wako. Sitotaka kuyazungumzia sana, lakini moja ya madhara hayo, Lukina huwa ina tabia ya ku grow fungus pale ambapo mvuke wa joto wa ardhi utakutana na majani direct. Una mtindo wa ku grow fungus ambao wakiingia katika tumbo la mnyama wako au kuku wako inakuwa ni sumu tayari, poison. Fungus kama tunavyomjua ni mdudu mharibifu sana na anasababisha magonjwa mengi sana. Hilo litakuwa ni somo siku nyingine. Lakini kwa haraka haraka kumgundua kuku wako ambaye ana fungus, utamwona miguu yake inavimba. Inavimba, lakini ukiangalia katika ile mivimbo hautokuta usaha wala hautokuta maji. Utakuta tu imevimba inabonyea tu kawaida. Jua hiyo ni fungus. Kutakuwa na leashes ndogo ndogo kama vichanjo vya wembe vimetokea katika miguu, lakini sio kama amechanjwa na wembe. Mwisho wa siku kuku huyo utakuta ule mvimbe ukipasuka damu tu imetawala bandani. Hiyo ni fungus ambayo either imetokana na bad processing of feeds. Kwa hiyo na hii bad processing of feeds inaweza isitokee kwa sababu eti umemlisha lukina ambayo umeiprocess vibaya. Pia inaweza ikatokea viwandani. Kuna viwanda vingine ambavyo vinazalisha chakula cha mifugo katika kuzalisha chakula cha mifugo. Hivyo basi husababisha kugrow magonjwa mbalimbali kwa mifugo ambao wataenda kula chakula kile. Kwa hiyo unapofanya processing ya Lukina leucocephala ambalo wafugaji wengi mmezoea kwa jina la Lucina. Kwa hiyo uzingatie hicho kama kigezo cha kwanza katika kufanya processing. Pia utajuaje kama kiwango cha maji ama green pigment kimetosha? Lukina utaiweka katika kivuli kwa takriban siku 3. Itakuwa imepunguza, utaona kwanza majani yenyewe yameshaanza kushrink, yameanza kusinyaa. Kiwango cha maji na maana kimepungua pale. Utaona hata ukijani unapungua. Ukijani ukishapungua unajua kabisa yes, hapa jani langu, lusina yangu imekaa vizuri tayari kwa kumpelekea mfugo wangu. Sasa kama utakuwa uko advanced, kama utakuwa umeenda mbali zaidi, una uwezo kifedha, I mean, unaweza ukachukua majani haya ukayasaga ukayachanganya na chakula ambacho unamlisha kuku wako. Ama pia kama utakuwa unashindwa kufanya hivyo, unaweza ukamlisha hivi hivi yakiwa yameshapunguza water content, ukamlisha hivyo hivyo ukachanganya na chakula, uhakikishe yamechanganyika vizuri, ukamlisha. Zingatia, kuku ambaye hajazoea kula Lukina leucocephala hawezi kula Lukina leucocephala akiwa ukubwani hata siku moja. Ataona kama ni uchafu tu umemwekea kwenye chakula. Kwa hiyo atapick vile ambavyo anaviona ni vya muhimu katika mwili wake, anavyovihitaji kwa wakati huo atakula. Lakini hivi vingine ataona kama ni uchafu, ataviacha makapi. Kwa hiyo unahitajika kumzoesha kuku wako katika kila chakula ambacho unampa. Hii tunampa kama additives tu, supplement, yani nyongeza. Katika kila chakula unachompa kuku wako kabla hata hajafikia miezi 3, yule kuku ambaye anaweza kujitegemea miezi 2, mwezi mmoja na nusu, kuku anaweza kujitegemea na kula vizuri kabisa, achagui chakula pale. Unaanza kumlisha Lukina leucocephala. Aidha unaweza ukachukua majani haya machanga, ukaanza kumlisha machanga kabla ya kuchukua haya makomavu na kuanza kumlisha. Sasa yametofautiana. Akila haya hapa ni laini sana, inakuwa ni nyepesi kwa kuku ambaye ni kifaranga, ambaye matumbo yake aidha hayajakomaa vizuri, akala vizuri lisimzuru. Tofauti na ukimlisha ili ambalo limekomaa. Hata ukija ukiangalia ili lililokomaa na ili ambalo bado ni teke, water content zake zimetofautiana. Hii ina maji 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 kwa wingi, hii maji maji yake sio kwa wingi. Kwa hiyo kwa kuku mchanga ambaye wa mwezi mmoja na nusu mpaka miwili, unaweza ukamlisha lukina ambayo bado ni teke mpaka kadri anavyozidi kukua, ukamwekea ile inayoendana na yeye, akala vizuri tu na asikusumbue. Mwisho wa siku utaona improvements katika kuku wako. Improvements ambazo utaziona Hautomuona exactly kwamba hey, kuku wangu ameongezeka unene kutokana na LUKINA, au hautaona kwamba kuku wangu ameepukana na magonjwa kutokana na LUKINA. Hapana. Improvement ambazo utaziona sasa katika egg, yani tunasemea ubora wa yai, egg quality. Egg quality gani? Kwanza kiini cha yai kitakuwa cha njano sana, means kwamba kina virutubisho vya kutosha. Yai sheri yake ile gamba la yai litakuwa gumu, limejitosheleza kusaidia katika masuala mengi ambayo ukichagua yai zuri kwa ajili ya kufanya kutotoresha, I mean hatchery, inakusaidia pia kwamba unakuwa umepata sifa mojawapo ya yai zuri la kutotolesha. Kitakuwa ni kipindi kingine pia kuongelea sifa ya yai zuri la kutotolesha, hilo pia siku nyingine Mungu akitujalia. Kwa hiyo turudi bado kwenye processing ya LUKINA. Wakati unafanya processing ya LUKINA, hatuhitaji mti au kipande cha kijiti katika LUKINA au katika chakula cha kuku. LUKINA tunayoitaka sisi hapa ni majani. Kwa hiyo utakat vizuri katika mmea wako. Tunachokihitaji ni majani, hatuhitaji mti wowote katika LUKINA. Tunachokihitaji ni hichi hapa. Sawa? Hii ndio LUKINA tunayohitaji na kuku anayohitaji kuila. Kwa hiyo baada ya kukata mmea nini matawi ya LUKINA kwenye mti, wewe utachokifanya utachambua majani kutoka katika vijiti. Haya ndiyo utakayokwenda kuyakausha na haya ndiyo utakayoenda aidha kuyasaga na kuchanganya katika chakula cha kuku. Kuwa makini sana. Kijiti sawa utaweka kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi ni binadamu sio mashine. Itakuwa imetokea ni mistake tu ya kawaida, lakini zingatia hiki ndo tunachokihitaji, hatuhitaji vijiti. LUKINA nimekuonyesha njia moja tu ambayo unachambua majani ili kuhakikisha vijiti haviingii katika chakula chako. Lakini unaweza ukakata tawi la LUKINA vizuri na ukalianika likakauka. Sio likauke, likauke katika kile kiwango ambacho nimekwambia. Linyauke katika kile kiwango ambacho nimekwambia. Baada ya kunyauka, utafanya tu kazi nyepesi ya kulitikisa tu hivi, na haya majani yatajiachia yenyewe kutoka katika kitawi kile na kuanguka katika ile sehemu ambayo wewe unataka kukusanya kama chakula. Utakuwa umefanya njia rahisi sana na itakuwa inakusaidia pia kuepusha kutumia muda mwingi wa kuchambua. Itakusaidia pia kufanya kazi zako nyingine kutumia muda wako. Hakikisha unaepusha vijiti katika LUKINA yako wakati wa kumlisha nyama. LUKINA labda tu niwaambie, niwape faida tu wafugaji. Kama utakuwa unapata ugumu wowote katika kufanya processing ya LUKINA, sisi tunapatikana muda wote. Tunapatikana, unaweza ukanipigia mimi kwa simu zangu ambayo ni 0672 72 37 64 au pia 0757 45 90 39. Unaweza ukanipata vizuri sana na nikakupa ushauri na hata nikatembelea mifugo yako na kukupa ushauri mwingine zaidi, ukizingatia mimi ni mtaalamu wa mifugo ambaye nimefanya kazi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo nakupa kitu ambacho, nakupa material ambayo nina experience nayo, nimeshaona faida zake. Labda nilikuwa ninataka nikunyime faida moja tu ya kilimo cha LUKINA. Unaweza ukawa na shamba lako la eka 2 au eka 3, whatever. LUKINA utajiuliza nitaipanda wapi wakati mimi shamba langu nataka nipande mboga mboga, labda nataka nipande matunda, mahindi, sijui. LUKINA unaweza ukaipanda mipakani mwa shamba lako, ukingoni mwa shamba lako. Itakusaidia sana ukifanya hivyo. Kwanza itakusaidia kuzalisha kivuli, wewe mwenyewe wakati umechoka utapumzika vizuri tu chini ya LUKINA yako. Lakini pia itakusaidia katika mazao uliyolima ndani ya shamba yako kuzuia magonjwa yatokanayo yaletwayo na upepo, cha kwanza, kuzuia vile vile vijidudu viletwavyo na upepo ambavyo vinaweza vikatoka katika shamba la mtu mwingine ambaye shamba lake tayari limeshaathiriwa na magonjwa mbalimbali, vikaja katika shamba lako na kukuharibia mazao yako. Kwa hiyo ni faida pia katika kilimo cha LUKINA. Unaweza ukapanda LUKINA ikakusaidia katika mambo mawili tofauti, huku ukalisha mifugo yako, huku ukafanya afya bora ya mazao yako shambani na kuhakikisha nini mazao yako yanatoka yakiwa safi na salama kwa ajili ya mtumiaji. Hivyo ndo faida za kilimo cha LUKINA LUKOSEFALA kwa wale wafugaji na pia kwa wale wakulima wa mboga mboga na mazao mengine. Ulikuwepo nami mtaalamu wako wa mifugo Lambert Kaemela. Napatikana kwa simu namba hizo nilizokutajia awali.